Nyota ya Jaha inaonekana kumwangazia kinara wa Third Way Alliance Ekuru Aukot baada ya kupata ushindi kwenye makabiliano ya kisheria baina yake na tume ya uchaguzi nchini IEBC. Jaji John Mativo akitoa uamuzi wake amesema kuwa haki za Ekuru Aukot zitakuwa zimehujumiwa iwapo hatajumuishwa katika marudio ya uchaguzi wa urais.
Since such a fresh election is built on the foundations of the invalidated election, it can, in our opinion, only involve candidates who participated in the original election. I can even end there. In that case, there will be no basis for fresh nomination of candidates for the resultant electoral contest.
IEBC tayari ilikuwa imewafungia nje wagombea urais wengine na kutangaza kuwa kinara wa NASA Raila Odinga ndiye atakayegaragazana na Rais Uhuru Kenyatta katika mechi ya marudio, kwani Odinga pekee ndiye aliyepinga wazi matokeo ya uchaguzi.
B, an order B and is hereby issued compelling the first and second respondents to immediately issue a fresh gazette notice and or amend the gazette notice dated 5th September 2016 by way of a corrigendum to include the petitioner herein as a presidential candidate for the Third Way Alliance Party in the fresh elections scheduled for 26 September 2017. No orders as to costs.
Lakini mahakama imesema kuwa IEBC imenoa na kuwa imjumuishe Ekuru Aukot katika mechi hiyo iliyopangiwa kusakatwa tarehe 26 Oktoba. Hata hivyo, uamuzi wa mahakama leo umeiweka tume ya uchaguzi nchini katika njia panda, huku waliogombea urais Abduba Dida na Japheth Kaluyu sasa wakitaka nao kujumuishwa. Suala la muda uliosalia IEBC kuwajumuisha katika uchaguzi likijitokeza.
Lakini kwa sasa sisi tunapongeza mahakama, manake imekubaliana na sisi kwamba katiba lazima ilindwe na mimi na mwenzangu Emmanuel Nzai lazima tuwe kwenye uchaguzi wa tarehe 26.
Yote hayo yakiwa 9, 10 ni kwamba IEBC imeahidi kukata rufaa ili kupinga uamuzi huo wa Jaji Mativo. Tume ya uchaguzi nchini IEBC haina budi ila kuzingatia uamuzi uliotolewa na mahakama na kuwasiliana na kampuni ya Al Ghurair iliyoko nchini Dubai na kuhakikisha kwamba imejumuisha jina lake Ekuru Aukot katika kijikaratasi ya kupigia kura. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.